Naam, karibu tena mtazamaji. Itagharimu sasa serikali takriban shilingi bilioni 8.7 kugharamia huduma za matibabu za maafisa wa polisi na wale wa magereza chini ya kifurushi kipya cha bima ya afya ya jamii SHA ambayo inatambulika kama mpango wa usalama. Miongoni mwa huduma zitakazotolewa chini ya bima hiyo ni huduma za dharura kupitia usafiri wa ndege, huduma pia za afya zilizoimarishwa na pia matibabu ya zaidi ya nje ya nchi. Gloria Milimu na taarifa zaidi.
Kwa kile kinachoonekana kama hatua ya kuimarisha ustawi wa hadhi ya maafisa wa polisi na wale wa magereza, Wizara ya Afya na ile ya Usalama imezindua rasmi mpango wa uimarishaji wa huduma za matibabu kwa maafisa hao chini ya bima mpya ya usalama ambayo sasa ni miongoni mwa vifurushi vya bima ya afya jamii SHA. Bima hiyo inatarajiwa kugharamia huduma za matibabu za afisa 138,200 na jamaa zao.
Asante sana.
Akizungumza katika hafla ya uzinduzi rasmi, Waziri wa Usalama Kipchumba Murkomen alisema bima hiyo itawapa motisha maafisa wa polisi ambao mara nyingi hukumbana na changamoto za gharama ya matibabu.
Under the previous arrangement, our National Police Service and Kenya Prison Service officers would access care from only 800 facilities. That number now rises to over 6,000 public, private, and faith-based facilities across the country.
We guarantee you comprehensive primary and specialized care, from primary health care at our dispensaries to the highest level of our specialized care.
Takribani bilioni 30 zinahitajika ili kutekeleza mpango huo wa bima ya usalama pamoja na zingine ambazo serikali inalenga kugharamia matibabu ya wahudumu wa serikali.
6.1 is the value of the cover that is going to SHA. For TSC, it's 15 billion. And now for police and the prisons, it is 8.7 billion.
Wakati huo huo, Wizara ya Afya imetangaza pia mpango wa kugharamia huduma za dharura kwa Wakenya wote bila malipo kwa saa 24 za kupokea matibabu kuanzia mwezi Juni mwaka huu. Hii ikinuiwa kuimarisha huduma za matibabu haswa za dharura nchini. Gloria Milimu, KTN.
Naam, katika taarifa ya kusikitisha mtazamaji ni